Time.
Dodoma. Okay, kuna shida kama kwenye call? Please come forward. Ni nani yake wewe? Hebu sogea kwenye corridor. Naomba ushike wewe mic. Ongeza kwenye mdomo. Jina lako nani?
Naitwa
Eh?
Joyce Dawson.
Joyce Ndauso.
Yes.
Okay, Mungu ananibeba mpaka Dodoma.
Ndio.
Ananipeleka mpaka Dodoma, unavuka Kibaigwa.
Yeah.
Then mbele ya Kibaigwa Mungu ananikatisha kona na nyoka mpaka barabara za namba, something like barabara za namba.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unatokea barabara ngapi?
Ukisha toka zile barabara za namba kuna mji mmoja unaitwa Chang'ombe.
Yes.
Eh.
Then Mungu ananipeleka kwenye bar. Hii bar imeandikwa Soweto Bar. Hujawahi kuiona.
Yes.
Hii imeandikwa Soweto Bar. Nikamkuta mwanamke mmoja anaitwa Olivia. Huyu mwanamke ni wa kutoka Singida. Amekata masikio ya watoto wachanga kwenye hospitali moja na wanawake wengine ambao ni wajawazito. Huyu mwanamke alikuwa ni mchawi, ameingia kwenye matumbo, amekata masikio ya watoto wachanga, akayajaza kwenye masikio ya mama yako. Eh?
Ndio.
Eh?
Yes.
Mama yako anaumwa nini?
Masikio hasikii.
Can I prophesy somebody? Nilikuwa nataka niwafanye wageni wajue kwamba wapo Shilo.
Prophet Time.
Nilikuwa naongea na wewe habari ya mwanamke ameingiza masikio ya watoto wachanga kutokea kwenye baa ya Soweto.
Ndio.
Na nipo mpaka bado sasa hivi nipo Dodoma.
Amen.
Ya, na leo kama kuna mawingu mawingu Dodoma. Ya, mvua itanyesha muda si mrefu.
Amen.
Namwombea mamako leo na atarudi atasikia.
Amen. Amina.
Kwa miaka mingapi?
Ni mwaka mmoja na nusu sasa.
Ni mwaka mmoja na miezi 6.
Yes.
Hasikii kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mkiongea naye mnaongea naye vipi?
Tunaongea kwa ishara mpaka kuangalia mdomoni unavyoongea.
Ndio ana
Ndo anajibu, wakati mwingine haelewi kabisa.
Unajua kwa nini ameingia?
Ndio.
Huyu mwanamke aliyekuwa bar, yule mama alikuwa anapita. Alikuwa anapita and yule mama akakohoa. Piu. Wanasema na watu wengi wanaishi bila utaratibu. Yaani watu wengi sana tulionao wanaishi bila utaratibu. Na ni watu wa kupuuzia puuzia vitu vidogo vidogo hivi. Hivi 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 na vitu vingine. Mama yako ana moyo mzuri sana.
Sana.
Ana moyo mzuri. Na hicho ndicho ambacho Mungu ameniambia nimhudumie kwa sababu ya ana moyo mzuri.
Sana.
Yaani kama kuna wanawake wenye moyo safi, huyo mama.
Amina. Amen.
Eh?
Sawa kabisa.
Eh?
Yaani ana moyo usio wa kawaida.
Katika watu wenye moyo wa kibinadamu na wa kimungu, your mama.
Yes. Amina.
And this time, saizi kuna watu ambao wanamcheka.
Yes. Sana.
Wanasema
Sana mchungaji. Ndio.
semejifanya.
Ndio.
Semejifanya.
Ndio.
Semejifanya. Hivyo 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 na vitu vingine. Baba yako ana bahati kumpata huyu mama. Baba yako wewe ana bahati kumpata huyu mama.
Amina. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hata apuyange dunia nzima, huyu ni funika kazi.
Ndio. Amina. Amen.
So ni mwanamke anayejiheshimu. Ukipekenyua uovu kwa huyu mama hutaukuta.
Amina.
Ukiukuta uovu wa huyu mama ni udhaifu tu wa kawaida kama wanadamu wengine, anaweza akakohoa akabanja au anaweza akatoa kamasi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa maana ya kuwa committed kwenye vitu vingine, huyu mama hayupo hivyo.
Amina.
Na leo nita make sure ama za shetani ama za Mungu, mpaka masikio yasikie.
Amen. Amen.
Utoke naye hapa akiwa anatembea.
Yes.
Kwa nini watu wana, unajua mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Kuna kitu ambacho nakisubiria. Kuna roho ambayo imeingia kwenye kiatu cha mume wake huyu mama. Kwenye kiatu cha Mume wake. Unajua huduma yetu sisi ni ya kinabii, naweza nikakaa popote. Yeah. Okay, nilikuwa nakitafuta kiatu cha rangi ya kahawia kwenye kiatu cha mume wake wa huyu.
Kipo. Kipo. Kipo.
Eh?
Kipo hicho kiatu.
Ndio Mungu ameniingiza huko saizi. Na najaribu kutoa roho moja ambayo ameenda kuidondoshea Mwanza. Mwanza. Somewhere Mwanza. Eh?
Ndio.
Somewhere Mwanza. Somewhere Mwanza. Like hii barabara kwenda Singida. Ile roho imeenda anaimwaga, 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 anaimwaga. Na hii itakwenda kukata shughuli zote
Zamani.
za baba. Baba yenu yuko wapi?
Babangu yuko Dodoma, anafanya kazi chuo cha mipango.
Anafanya kazi chuo cha mipango.
Na jana ametokea Mwanza.
Eh?
Jana ametoka Mwanza.
Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Sijajua Mungu ananipeleka uchochoro huu hapa. Karipoza parazenda. Parasusia paraziki. Mungu ananipeleka, kuna roho moja imetoka kwa wewe mama imeingia kwa huyu mtoto. Imetoka kwako. Hey! In the mighty name of Jesus. Karabasaka parazenda. Stand up. Karabas. Mwache kama hawezi kunyanyuka mwacheni chini. Kama hawezi kunyanyuka mwacheni chini. Mungu anamfungua. Mungu anamfungua. Nani amekuja na mtoto? Nani amekuja na mtoto? Eh? Mwanao ana shida ya masikio. Wakati nazungumza na huyu, roho ya Mungu imetoka, roho ya giza imetoka hapa imemfuata mwanao pale. Ikajificha, imetoka hapo imeingia kwa mwanao. Come on, nijibu haraka haraka. Eh?
Ni bubu na kiziwi.
Roho ya Mungu inanipeleka mpaka Dar es Salaam.
Ndiyo, tunatoka Dar es Salaam.
Mmetokea Dar es Salaam. Can I prophesy somebody? Can I prophesy? This is your day, this is your Sunday. Today you are going to experience the extraordinary power. Toa hivyo vya mwanao kwenye masikio. You know we are serving the God. The God. God of direction. God of deliverance. Are you there to catch the fire from above? Ni mwanao uliyomzaa? Weka maiki mdomoni. Ni mwanao uliyomzaa? Ni mwanao wangapi? 1 2. Nimesema 1 2. Ah! Na katika mijito ambayo haina huruma, shetani hana huruma. Kinachoniuma zaidi, shetani anatumia watu kuharibu watu. Ndio kinachoniuma. Lingekuwa ni lenyewe linatembea barabarani, halafu linasema naomba niingie kwenye mwili wako nikuletee kansa, hakuna mtu ambaye angelikubali. Tatizo ni kwa sababu linatumia watu kuharibu watu. Ndio shida ambayo iko. Ndio shida. Yes, unaona Mungu anapunguza masikio kwa huyu mama, masikio yanaanza kupungua moja baada ya jingine. Yalikuwa masikio 1,100,700 ambayo yamepachikwa 1,100,700. Kwa hiyo yanapita kwa haraka sana. And soon ataanza kusikia.
Amen.
Mama, tatizo hili limeanza wakati uko mjamzito. Listen to me very carefully. Tatizo hili limeanza ulivyokuwa mjamzito. Ile tatizo lilianzia ndani. Kwa sababu siku ambayo mimba ilikuwa inaingia kwenye tumbo la kwako wewe, siku ambayo mimba ilikuwa inaingia ndani ya hili tumbo.
Ndiyo.
Then kuna mama mmoja
Dipa.
ambaye amejizoelea kujifugia majini. Najaribu kumtafuta huyu mwanamke aliyepasua masikio. Maana masikio ya mwanao hayako. Sio kwamba hayako kabisa, waliangoa, wamepelekea kuunda spika za kuzimu. Wameenda kuunda spika za kuzimu, then wamechukua na ulimi. Sasa ulimi wa mwanao ulivyo, toa ulimi. Okay. Unaona ulimi ukiuangalia unaona kama ni wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Sio wa kawaida.
Wamevuruga kila kitu. Ana miaka mingapi?
30.
30.
Ndiyo.
30 years.
Yes.
My God. Hapo ananiambia baba, ombea wachawi waokoke. Wewe. Wanaoombea wachawi waokoke ni wale wanaoogopa wachawi.
Sasa.
Kwa hiyo wanajipendekeza kwa wachawi. Jamani wapendwa, tuombee wachawi waokoke ili wachawi wasiwaloge. Mimi siombei mchawi waokoke. Naenda kuombea madam, naenda kuomba kwa ajili yako. Mama wewe unampenda Mungu sana. Unampenda Mungu, lakini jambo la mwanao limetafuna moyo wako.
Sio huyu tu, na wa kwanza pia.
Na wa kwanza naye ni kibubu.
Amepotea mwaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20 sasa.
Miaka 20. Mwanao aliyepotea hayupo hapa. Yupo Msumbiji.
Amen.
Nimrudishe leo?
Nitashukuru sana. Ndiyo, nabii unisaidie.
Yupo Msumbiji. Anafanya kazi ya madini. Ukivuka mto Ruvuma ukiingilia Songea, Mtwara. Ukivuka mto Ruvuma unaenda kwenye Unity Bridge. Ukivuka Unity Bridge nenda kijiji cha kwanza kinaitwa Matola, kiache.
Matola.
Cha pili kiluke kinaitwa Itagi. Cha tatu kiache kina ngome ya Kileno, wameandika Molokwaya. Kiluke kile. Nenda kijiji kinachofuatia utakuta kuna mahali wanachimba sana madini. Mtafute mtu mmoja ni Muhindi. Ni Muhindi anaitwa Salizoa. Ukimtafuta huyo Muhindi, nenda mwambie namtafuta mwanangu. Utamkuta mwanao, kwa sababu mwanao alivyokuwa ameondoka alikutana na mtu aliyemchanja chali kwenye mgongo. Alipomchanja chali kwenye mgongo wakawa wanamuita. Kwa hiyo mwanao akawa anafuata. Anafuata. Anachimba madini kama vile punda anavyofanya kazi. Hakumbuki nyumbani, hakumbuki popote. Acha nikusaidie right now.
Amen.
Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. I command Kariboza Parazenda katika jina la Yesu Kristo. Kokote kule ambako mama huyu na tumbo lake na kitovu chake kilikopita cha wanaye kule Msumbiji, kwa jina la Yesu wa Nazareth, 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 namuita kule aliko saa hii, akili zake zikamrudia kuanzia sasa, ufahamu wake ukamwingia kuanzia sasa. Naondoa maagano ya kichawi, naondoa maagano ya kiganga yaliyofanyika juu yake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. It is well. It is well. It is well. Yes, namuona mwanao amelala kama kwenye kichanja. Mama, una nauli ya kwenda mpaka kwenye eneo ambalo nimelitaja?
Nitatafuta.
Utatafuta.
Ndiyo.
Nenda katafute nauli. Utakazozipata, mimi nitatoa gari hapa mpaka boda, sawa sawa, ya kuingia Msumbiji.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Then utaenda kwenye hiki kijiji ambacho nimekisema.
Sawa.
Sawa? Utaenda kwa huyu mtu ambaye nimekutajia. Utamkuta mwanao. Maana ameisha, ameisha, ameisha.
Amen.
Na huyu mtu amewachukua watu karibia 32. Ni kama vile misukule watu. Ndio maana mimi nakwambia, huwa nakueleza kila siku mwanangu, huwa nasema don't trust anybody. Jiamini wewe ulivyo, full stop. Ukiwaamini watu sana watakuingiza mkenge, hasa wasiokuwa na hofu ya Mungu. Si, sasa unaharibu maisha ya mama huyu. Kwa nini? Hivi fine, umemloga mdada kama huyu. Umemloga mdada kama huyu. Umemloga. Then wewe umekaa nyumbani kwenye makochi. Hafu dada huyu anapita, wewe unafungua pazia lako sebleni, unamkuta mdada kama huyu anapita. Umemharibu, hasikii. How do you feel? Utafurahia kwa sababu ni part ya maisha ambayo si ya kwako. Okay, mchukue mwanao wa kike basi. Mweke kwenye nafasi ya huyu. Hafu umezaa wewe. Unaweza kujielewa huyu mama anajisikiaje? Anapoona binti yako wewe umemfungisha harusi, simaanisha mama Mtalemu. Ila anasema tu, unapoona binti yako amemfungisha harusi, sijui ameenda university, sijui ameenda wapi, ameenda wapi.
Mwenye mtoto huyu waliozaliwa katika age moja anajisikiaje ndani? Alafu kuna lijitu tu limekaa sehemu limeloga miaka 30, 30 years. Alafu mimi kama prophet mwenye akili zilizo nzuri nianze kuombea wachawi? Wewe, never on earth. Mimi kwanza utaila huo sina. Mimi aliyekuloga namtandika kwa viboko vya Mungu. Full stop. Namaliza prophecy, naanza deliverance. So nakwenda kumwombea mama. Yes, naona mwanao ameanza kupata akili aliyoko Msumbiji. Alright?
Amen.
Mungu. Baba, mume wako yuko wapi?
Asante. Sijaolewa.
Hujaolewa? Okay, tembea.